Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amezitaka kampuni na taasisi binafsi zilizopo hapa nchini kuungana na serikali ya awamu ya tano katika kupiga vita rushwa zinazoweza kutokea katika maeneo yao, hatua ambayo itasaidia katika kuifanya Tanzania ing'are na kuwa kivutio cha uwekezaji. Tupate taarifa zaidi.
Bi Samia amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa mtandao ujulikanao Global Compact Network Tanzania, ambao umelenga kuleta mabadiliko kwa wafanyabiashara wa Kitanzania, ambapo amesema suala la rushwa ni miongoni mwa kanuni ambazo zinazingatiwa na Umoja wa Mataifa ambao ndio waanzilishi wa mtandao huo, kutokana na suala hilo kuonekana kwenye ripoti mara nyingi kama kikwazo kikubwa cha maendeleo ya nchi. Amezitaja kanuni zilizosalia kuwa ni haki za binadamu, utunzaji wa mazingira pamoja na suala la ajira.
Lakini katika maeneo hayo kuna misingi 10 ambayo Umoja wa Mataifa wameweka. Kila kwenye sekta basi kuna misingi yake ambayo hawa private sector wanatakiwa waifuate. Kwa hiyo kwa sisi serikali tumefurahi sana na muundo huu wa private sector kujiunga kufanyia kazi maeneo hayo.
Fanya biashara sisi ambao tunaendesha makampuni makubwa na madogo, umuhimu ni kwamba na sisi tunatakiwa kuhakikisha tunajichukulia kama ni jukumu letu kuhakikisha tunaheshimu mikakati iliyowekwa na Umoja wa Mataifa kuhakikisha biashara inatumia upande wake kurekebisha environment nzima.
Let me end by highlighting another important topic which should help incentivize our interest in the Global Compact. As you all know, the world's nations have recently adopted the Sustainable Development Goals, or SDGs. Business.
Mkurugenzi mtendaji mfuko wa sekta binafsi Tanzania TPSF Godfrey Simbeye amesema ili kuweza kufikia malengo katika kupambana na rushwa ni lazima kuwepo na mkakati wa pamoja wa taifa wa kupambana na rushwa ambao utatekelezwa na serikali na sekta binafsi badala ya kusubiri watu kutoka nje ndio waje kuleta mipango yao.
Leo tunakiongezea, tunakizindua leo, kinatakiwa kiwe kinatekeleza mkakati wetu wa kitaifa wa kupambana na rushwa. Hicho ndio kitu ambacho tunamwambia kwamba tusiguseguse tu, unagusa hapa, unagusa hapa, unagusa hapa. Kwa hiyo mimi amenipa ahadi kwamba ataenda kuongea na wenzake katika serikali kufufua mkakati wetu na mpango wa utekelezaji wa
Kanuni za Global Compact zina manufaa katika kuongoza serikali na sekta binafsi kuelekea kwenye utawala bora wa mazingira ya biashara ambayo yanaruhusu ushindani wa haki, biashara endelevu na ukuaji wa uchumi utakaofaidisha wananchi wengi zaidi kupitia ajira na huduma bora. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.